Imam Ali alipokushamuua hakuvifuatia vile vitu alivyokuwa navyo shingoni na nguo za thamani, aligeuka kurudi huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab akamwambia, mbona waacha yale yote alionayo yule? Imam Ali akamwambia, yule ni mtukufu kwa watu wake, ana cheo, sitaki kumnyang'anya vitu ambavyo akirudi kwao hatarudi navyo. Kwa hivyo mi sina haja navyo hivi, nende navyo kwao. Lakini mali yako, amwambia sina haja nayo. Sasa Imam Ali alayhi salam afanya hivyo kwa jitu ambalo ni kafir kubwa. Imam Hussein alayhi salam na aliyokuwa nao alifanywaje? Wale wajiitao ni Waislamu wampiga yeye na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokwisha waua waliwafanyaje? Waliwavua nguo. Imam Hussein kabla ya kuingia katika maaraka, akijua yalikuwa vile, akamwambia ukhti yake amvalishe matambara, kwa sababu alijua hawatakuwa nayo na haja na matambara. Sasa huyu ndiye Imam Ali alayhi salam ambaye msimamo wake ulikuwa kama hivyo. Aliposhika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotangaza kwamba mimi nikiondoka duniani, huyu ndiye huyu, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametangaza mbele ya maswahaba karibu 100 na kila mtu amesikia. Hapa ndipo palipoanza kuanza kizaazaa kubwa, kwa kuwa atakuja Ali ndiye atakayeshika akiondoka Muhammad. Lile halikuwafurahisha Banu Umayya na halikuwafurahisha waliokuwa katika ndani ya Uislamu, waliokuwa wakiwafikiana na Banu Umayya. Zikawa sasa lazima zipangwe kila aina ya njama kuzuia hili lisiwe. Wakaendelea, tarikhi ni ndefu, kila mahali wakipata fursa ya kumpinga Imam Ali humpinga, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipofika tena atakakuaga dunia. Taban aelewa yale yote yanao nong'onwa nong'onwa. Alipokuwa karibu kufa akasema, hebu nileteeni karatasi niwaambie maneno ambayo mkiyafuata hamtapotea tena baada yangu. Sasa anayesema maneno kama haya ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na waliomzingira ni nani?